Katika vitu ambavyo vimeenea sana katika mitandao ya kijamii ni hofu ya baadhi ya watu ambao wanaamini kwamba uwepo wa goma ama uwepo wa nyimbo ya Marioo ambayo amemshirikisha Harmonize kutoka video yake leo inaitwa Away by the way, bonge moja la chupa, hongera kwao. Kutoka kwa hiyo video watu wengi wanahofia kwamba ni kama Ibraah anapandishiwa ngoma juu ya ngoma, ni kama Ibraah hapewi nafasi ya kujitetea, ni kama Ibraah hapewi ile nguvu ya kujipambanua yeye ni nani na atasimama katika engo ipi na ni vipi na yeye aweze kuendeleza mambo yake. Naam, tupo na teacher hapa kwenye swala hilo hilo. Je, unadhani ama unaamini kwamba utoaji ama kutoka kwa nyimbo hii ambayo Marioo amemshirikisha Harmonize ambaye pia ni boss wa Konde Music Worldwide kunaweza kukaathiri kazi za Ibraah? Huyu hapa teacher, msikilize, na nimemuuliza hili swali kwa sababu ni swali ambalo lipo katika mitandao ya kijamii na ni watu wengi sana ambao wanalizungumzia. Nimepiga naye story, hilo ndio lilikuwa swali langu la kwanza ili kufahamu, je, Ibraah awe na hofu yoyote au apeleke tu kwa sababu nguvu yake na mashabiki wanamwamini? Nikisalia hapo hapo ndani ya Konde Gang, leo bwana tumeona rasmi Marioo ameachia video yake akiwa na Harmonize ile ya Away, bonge moja la video, lakini kuna malalamiko kidogo, ingawa ni video kali. Tuanze kwa kuwapongeza Marioo pamoja na Harmonize. Malalamiko yanarudi pale pale kwenye issue ya Ibraah kwamba Ibraah ni miongoni mwa watu ambao wametangaza ujio wa kazi yake Ijumaa. At the same time Marioo anaachia goma lake ambalo yupo na Harmonize. Watu wanahofia kwamba promo ya Ibraah inaweza ikawa chini kushindana na hawa watu wawili, lakini wengine wanasema Ibraah na njia yake ambayo anatakiwa apite yeye na management yake kwa nguvu za management yake. Unadhani Harmonize ana nguvu hiyo ya kumsukuma, ya kumsaidia na kumpeleka mbali zaidi Ibraah, ili hali huko kuna video ambayo yeye ameshirikishwa?
Nitakujibu kwenye pande mbili.
Ndio.
Ya kwanza, nguvu anayo Harmonize, sio kwamba hana nguvu, lakini katika wasanii ambao wako zero kwenye promotion ya either msanii wake au ngoma zake ni Harmonize.
Ndio.
Yaani hilo kwa honestly sijawahi kumuelewa hata siku moja. Kwenye masuala ya promo ya ngoma yuko zero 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 kabisa. Hajawahi kuni inspire kwenye masuala ya promotion ya kazi zake zozote anazoziachia.
Kwa si za wasanii wake mpaka na za kwake mwenyewe.
Mpaka kazi zake mwenyewe binafsi. Sehemu pekee ambayo niliona alifanya promo na akainvest kwenye promo ni albamu yake ya kwanza Afro East.
Afro East, yes.
At least ile niliona alivyoilaunch aliweka promo kidogo ataka kuipromote ile albamu yake na ngoma zake, lakini the rest amefanya kwa mazoea, mimi sikatuzoea sana zile mashabiki zake. So kwamba nguvu hana, nguvu anayo na uwezo anao, ila ni msanii ambaye sijaelewa kwa nini hali kwamba hataki kufanya promo au la. Yaani si huwa simuelewi kwenye hapo. Kwa hiyo kwenye masuala ya promo Harmonize yuko zero kuanzia kwa msanii wake mpaka kwa kazi zake mwenyewe.
Au ni ile kujiamini kwamba tayari nimeshakuwa giant na nina kijiji changu, chochote nitakachokifanya wao kazi yao ni kupokea muziki.
Nadhani pia hiyo pia inaweza ikawa inachangia kujiona mkubwa zaidi. That's why hapendi kufanya, afanye promo, akiamini kazi zake zitaenda zenyewe. Hiyo engo ya kwanza. Engo ya pili ni kweli Ibraah anaweza akawa na mashabiki zake kwa kwake kwa njia yake mwenyewe, lakini still bado anatokea wapi? Anatokea Konde Gang. Alafu kwenye ngoma inayoachwa leo ya hiyo video ya Away, yupo pia yupo bosi wake.
Away, naam.
Kwa hiyo kuna mgongano wa kimaslahi.
Yes.
So obviously that's why bado nakuja na mimi napata kigugumizi kujua jibu moja, kutoa jibu moja kwa moja kwa sababu nashindwa kuelewa yupo Konde Gang au hayupo. Sasa hayo ndio maswali ambayo pia yanatupa sisi maswali ya kujiuliza wenyewe, alafu tunakosa majibu kama Ibraah yupo Konde Gang au yupo, kwa sababu anapandishiwa kazi kila anapoachia kazi. Na nadhani na sio mara ya kwanza.
Yeah.
Yeah.
Kwa unaweza ukaungana na wale wanaosema Ibraah njia yake ya muziki ni ngumu sana ndani ya Konde Gang kuliko akiwa nje ya Konde Gang kwa sababu anapandishiwa muziki.
Kwa hiyo Hilo nakubali.
Nini kifanyike kwenye hili teacher? Kwa sababu kwa Harmonize naamini anaweza kawa na nafasi ya kujitetea kwamba hii nyimbo si ya kwangu, nyimbo ni ya Marioo, mimi nimeshirikishwa tu.
Lakini still nadhani atakuwa ameshirikishwa bwana, anaachia video. Lazima atakuwa amepewa hiyo taarifa.
Na imepostiwa Konde Gang ameiposti yeye mwenyewe na kwa Marioo pia.
Sasa nimesema lazima atakuwa amepewa taarifa kwamba tunaachia video. Maana yake yeye ndo alikuwa anatoa go ahead, bwana usiachie kwa sababu kuna project moja mbili tatu inaenda. Hebu tuiachie wiki ijayo. Ilikuwa napeana ya time kidogo. Lakini mpaka umeona na posti, Konde Gang wameposti na baadhi wa Nation wameposti, Marioo kaposti, Mishi. Mawasiliano yapo na ametoa go ahead. So hiyo kwamba iko labda anajitetea kwamba ngoma sio yangu. Ngoma sio yako ndio umeshirikishwa, lakini na pia una uhuru wa kufanya wa kutoa maamuzi. Ni kesi leo Marioo angekuwa anachia video afu HARMONIZE anachia ngoma leo, unafikiri angekubali?
Ah, ingekuwa ngumu sana.
Basi jibu ndio liko hivyo mzee.
Sawa sawa. Kipi cha kuambia sasa mashabiki wa Ibraah, Konde Music Worldwide na competition hii? Nikukumbushe tu teacher, wasijisahau Tommy Flavour na Vanilla na wao kesho wana mzigo wao.
Yeah. Kesho Ijumaa imechangamka eh. Mwisho wa mwezi wa
Ijumaa ni ya moto sana.
Nadhani ni muda sahihi kwa sisi mashabiki kutegea masikio. Tutege masikio yetu kwa ajili ya kupata huo mziki mzuri unaokuja kutoka kwa Kings na Konde Gang. Then after that, baada ya hapo sasa tuweze kuchuja kipi kizuri, yapi makapi, yapi masalia. Yeah. Unajua kuna kitu kimoja ambacho watu tunasahau. Sisi hatujui kama Ibraah ipo Konde Gang fully. Na halafu pili, je, amesaini mkataba wa aina gani?
Wa aina gani? Naam.
Unanielewa? Kwa sababu hata hizi labels nazo pia bwana ziko na mikataba yake na sheria zake. Tunaambia labda kwa mwaka anatakiwa atoe ngoma mbili. Hatujui sisi hiyo kitu, si umeelewa?
Naam.
Ni tofauti na alivyokuwa HARMONIZE na Rayvanny wakati wa WCB. Kwa pia walikuwa na mkataba wanasema watoe ngoma mbili kwa mwaka. Lakini wao kwa sababu walikuwa wanaweza kujiongeza kutokana na mapato yao asilimia 40, basi wakawa wanafanya ile kazi za ziada pale mbele. Kwa hiyo that's why ilikuwa inawasaidia pia ku maintain kwenye game. So hatujui mkataba wa Ibraah unasomaje na uko vipi. Kwa hiyo that's why sometimes tunatokea kulalamika. Yaani kwa sababu hatujui, tupo gizani, hatujui mkataba wake unaainishwa vipi. Na kama hayupo Konde Gang, mimi siko free kufanya kazi masaa 24. Kwa hiyo kwa nini asiachie hizo ngoma? Kwa hiyo mwenyewe pia ametuweka kwenye njia panda, hatujui tuko kwenye upande gani, tuegemee kushoto, mashariki au magharibi au kusini au kama hivi kaskazini. Yeah, kwa hiyo yeye mwenyewe pia anatupa kigugumizi cha sisi kuweza kujudge, kutoa judgment ya mwisho kwamba bwana, mbona hutoi ngoma? Kwa sababu hatujui yuko kwenye kivuli cha Konde Gang au yuko as a solo artist.
Na okay.
Ya hiyo pia inatupa ukakasi wa sisi kuweza kumjaji na kulimandi uwepo wa ngoma zake za kutoka.
Maybe kwa sababu management ya Konde Gang hawajazungumza chochote, basi sisi tubaki na kuamini kwamba bado ni msanii halali wa Konde Gang, au unasemaje kwenye hili teacher?
Exactly.
Okay. Nikisalia hapo hapo ndani ya Konde Gang. Leo bwana tumeona rasmi Marioo ameachia video yake akiwa na HARMONIZE ile ya Away, bonge moja la video. Lakini kuna malalamiko kidogo, ingawa ni video kali. Tuanze kwa kuwapongeza Marioo pamoja na HARMONIZE. Malalamiko yanarudi pale pale kwenye issue ya Ibraah kwamba Ibraah ni miongoni mwa watu ambao wametangaza ujio wa kazi yake Ijumaa. At the same time Marioo anaachia goma lake ambalo yupo na HARMONIZE. Watu wanahofia kwamba promo ya Ibraah inaweza ikawa chini kushindana na hawa watu wawili, lakini wengine wanasema Ibraah na njia yake ambayo anatakiwa apite yeye na management yake kwa nguvu za management yake. Unadhani HARMONIZE ana nguvu hiyo ya kumsukuma, ya kumsaidia na kumpeleka mbali zaidi Ibraah, ili hali huko kuna video ambayo yeye ameshirikishwa?
Takujibu kwenye pande mbili.
Ndio.
Ya kwanza, nguvu anayo HARMONIZE, sio kwamba hana nguvu.
Ndio.
Lakini katika wasanii ambao wako zero kwenye promotion ya either msanii wake au ngoma zake ni HARMONIZE.